Na katika kipindi hiki tunachotakiwa kukihubiri ni Injili. Katika zama hizi tunachotakiwa kuhubiri ni Injili. Katika Biblia kuna Injili nne ziko pale. Kwanza ni Injili ya Mathayo, inafuata ya Marko, inakwenda ya Luka, inakwenda ya Yohana. Injili ziko nne tu. Kitabu cha Agano la Kale na Agano Jipya kina Injili nne tu, ambazo Injili hizi unazikuta mpaka kwenye vitabu vingine vya wenzetu. Haleluya! Kwa sababu wao wana Torati, Zaburi, halafu wana Injili na wana Qur'ani yenyewe. Haleluya! Katika Biblia Injili ziko nne, zilishuhudiwa na wazee wale wakaandika Injili. Kwanza Yesu anazaliwa, Yesu anabatizwa, Yesu anaanza kazi yake, Yesu anaponya magonjwa, Yesu anafufua wafu. Yaani unapoanza kuhubiri habari za mtu mwingine ambaye ni Yesu, hiyo ndio inaitwa Injili. Haleluya, haleluya. Narudia tena, unapoanza kuhubiri habari za mtu mwingine, sio zako, za mtu mwingine, lakini huyo mtu mwingine asiwe mtu tu mpagani au anatembea au kiongozi, hawe ni Yesu, hiyo inaitwa ni Injili. Unapokuja hapa mnaambiwa habari za kuponya magonjwa yenu, habari za kufunguliwa vifungo, habari za kutendewa miujiza, lakini bado anayehubiriwa, anayeweza kufanya hayo yote ni Yesu. Haleluya! Hiyo inaitwa nini? Injili. Lakini katika kanisa kuna mafundisho na mengine ambayo sio Injili, lakini yana kusudi lile lile la kuitangaza Injili. Kama tunafundisha habari ya zaka na matoleo, watu wafundishwe kutoa, lakini habari ile ile ya kujenga mwili wa Kristo. Ndio maana tulisoma neno hapa wanaotoa fungu la 10 kwamba leteni zaka kamili ili kiwemo chakula cha kutosha ghalani mwangu. Yaani ghalani mwake ni kwenye nyumba yake, ni kwenye kanisa, ni mahali ambapo Yesu anahubiriwa, anatangazwa. Leo nafundisha habari ya uzaliwa wa kwanza tukiambatanisha na sadaka, lakini kusudi letu lile lile, watu wafunguliwe, wamjue Yesu, waokolewe, watolewe kwenye vifungo. Ndio maana anasema katika Isaya kwamba Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, Bwana amenituma kuwahubiria watu habari njema, kuwafungua waliofungwa, kuwarudisha waliopotea, kuwatangazia mateka uhuru. Hayo ni maneno ya Yesu. Useme mchungaji wetu kweli noma. Amesema kwamba ni maneno ya Yesu, kwamba Yesu ndiye aliyekuja ulimwenguni kwa ajili ya kazi hiyo. Kazi nyingine ni kubwa mno, ni nzito, haiwezekani, lakini Yesu anasema yeye kwake hakuna linaloshindikana kwa Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Narudia tena, Yesu anasema hivi, kwake yeye kama Yesu, unapokwenda kwake na kumwamini kwamba Yesu sasa naomba unisaidie, Yesu yeye anakuambia hivi, kwake yeye uliyemwendea hakuna jambo linaloshindikana kwake, yote yanawezekana. Sasa sisi watumishi tunahubiri habari hizo, habari za Yesu ambaye kwake hayashindikaniki.
Haleluya. Lakini zamani kabla hajafa msalabani, Yesu alikuwa akitembea yeye mwenyewe. Sikiliza kwa makini. Anakwenda Galilaya, anakwenda Kapernaumu, anakwenda sijui wapi, anawaambia watu niamini. Haleluya. Anawaambia watu niamini. Wengine wanakimbia wanasema Yesu nisaidie, nataka kuona, wanafunguliwa. Wengine wanakwenda Yesu mwanangu amekufa. Yesu anasema hajafa, amelala, wanafufuliwa. Kazi alifanya nani? Yesu. Sikiliza kwa makini. Yesu alipokufa msalabani, mauti ilipomshika, akafa, siku ya tatu akafufuka, akawatokea wanafunzi wake. Wanafunzi walidhani ya kuwa wataendelea kuwa na Yesu kama zamani. Haleluya. Wakitembea naye, wakifika Bwana mkubwa, sijala njaa inauma. Okay, waje tupite hapa tufanye muujiza. Walitegemea hivyo. Haleluya. Lakini Yesu akawapeleka mpaka ule mlima wa Mizeituni. Biblia inasema ya kwamba akaanza kusema nao, lakini alianza kunyanyuka na kupaa, aliondoka. Haleluya. Maana yake Yesu sasa ametoka kule sasa mwilini kule ambapo watu walikuwa wanamtafuta Yesu, tusaidie, Yesu tufungue. Akaingia ndani ya wale mitume, akaanza kufanya kazi ile ile. Tofauti ni kwamba mwili wake sasa hauonekani tena, ile anaonekana matendo yake ndani ya mtumishi. Haleluya. Ina maana leo watumishi walioko hapa wamembeba Yesu ndani mwao. Wanapozungumza habari za Yesu, zamani walikuwa wanawaambia, kwa mfano mtu akiwa labda Yesu yuko Dar es Salaam, mwingine yuko Morogoro, anawaambia yaani una habari Yesu hatari, kuna mtu kaja anaitwa Yesu, ni nabii huyo hatari. Na kwambia sasa nitampataje? Nenda Dar es Salaam. Haleluya. Mtu anakimbia anakwenda Dar es Salaam. Yesu, nimetoka Morogoro huko, mambo ni mazito, karibu nyumbani kwangu. Kama wakina Zakayo walipokuwa wanang'ang'ana kumuona Yesu na wakamkaribisha nyumbani mwao. Haleluya.
Amen.
Lakini leo Yesu ameingia ndani ya watumishi. Haleluya. Anafanya kazi ndani ya watumishi. Tunaposema kwamba Mungu anapatikana hapa, kuna viashiria vitakujulisha kwamba kweli Mungu anapatikana. Na Mungu anasema yeye ni Mungu, sio kiziwi. Mungu ni Mungu wa matendo. Kuna tendo akilifanya, akili yako itajua kabisa kwamba hii sio hali ya kawaida. Haleluya.
Amina.
Wengi tunausimulia umeme, na kila mtu nikimsimamisha aelezee kuhusu umeme, ataelezea kwa jinsi yake. Yaani umeme ni kitu fulani kinatetemesha tetemesha, umeme ni kitu fulani kinayumbisha yumbisha. Je, umeshawahi kuona umeme? Wangapi wameshawahi kuona umeme? Haleluya. Aliyewahi nyosha mkono juu. Wangapi wanaujua umeme? Nyosha mkono juu. Wanaujua? Haleluya. Jamani, mnaojua umeme nyosha mkono juu. Au mnakaa vijijini, nyumba zenu zina umeme? Zipo, sio? Haya, wanaojua umeme nyosha mkono juu. Mimi naujua umeme. Wangapi walishawahi kuona umeme? Nyosha mkono juu. Haleluya. Haleluya. Lakini ukienda nyumbani kwako, washa taa, washa TV, unaonekana kwa matendo. Haleluya. Ukiwasha, ukisikia ngaa, umeme huo umekatika. Haleluya. Hebu cheki huku, cheki nini? Kwa sababu umeme unaonekana kwa matendo yake ya ufanyaji kazi. Ndio maana tunaujua. Ndivyo alivyo Mungu aliye hai. Mungu anaonekana kwa matendo yake. Kuna tendo anataka wewe mwanadamu akili zako zifike kwanza wapi? Mwisho, usije ukaanza yani pale jinsi kama machale asingenicheza, hakuna cha machale, hakuna cha nini. Anataka ufike nini? Mwisho. Alafu yeye anakuja kulifanya lile ili akujulishe kwamba mimi Mungu niliyekuumba nipo. Waganga na wachawi wana levo yao. Sikiliza, hata usikie mganga ni gwiji kiasi gani, anapatikana kijijini sijui wapi ndani ndani huko, lakini kuna jambo ukimpelekea linagonga mwamba, haliwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyinyi mmeenda kwa waganga, nyinyi mmeenda kwa waganga, kuna jambo mganga haliwezi.
Lakini wale jamaa nawakubali sana. Ninachokubali kitu kimoja, hawezi kukubali kwamba siwezi. Haleluya. Ukija tu, hilo acha kabisa. Mimi ndio kingunga ngomani mwinu sijui nani nani, weka hela. Unaweka hela, unaondoka bila bila. Alafu ukirudi akwambia kama nimeshindwa, itakuwa umekosea masharti. Ngoja tuingie namba 2, anakupa lingine, kumbe nimeshafanya nini? Nimeshamshinda. Haleluya. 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 Sasa Mungu, hakuna jambo litakalokwenda kwa Mungu ambalo akashindwa. Amen. Hakuna jambo linalokwenda kwa Yesu ambalo akafanya nini? Akashindwa. Na ndio maana tunamhubiri nani? Yesu. Haleluya.
Amen.
Kuna jambo akilini mwako unaliona ni gumu mno. Gumu sana, kila mtu nikimwambia hapa, hebu tafakari kwa gumu gumu. Mwingine yake gumu ni kuolewa, mwingine kuoa, mwingine kupata mtoto, mwingine kuondolewa kansa, mwingine kufutiwa ukimwi, mwingine sikufanyaje. Yaani wanaona kwamba ni gumu mno, ni gumu sana, ameshindwa. Haleluya. Hata ukienda kwa mganga, mganga nina ukimwi, ukimwi naomba nisaidie, mganga hataweza. Lakini mimi ni mmojawapo wa mtu ambaye katika utumishi wangu huu nimeshuhudiwa mtu akifutiwa HIV, ukimwi umekwenda na maji. Haleluya.
Amen.
Ni ngumu sana watu kuamini. Anacheza huyo ukimwi, HIV, sijui nini ondoke. Nakwambia hivi, wapo ukimwi umefutika na wameolewa tena, wamezaa na watoto. Haleluya.
Amen.
Yuko mama mmoja, yeye alipoenda hospitali alipata tatizo. Unajua tena ujanani, katwa toa mimba we, mambo yakazidi, wakasema mama utakufa, wakang'oa kizazi, wakakata zile ovari, tap tap tap, toa nje. Kwa alikuwa mwanamama lakini kama mwanaume. Haleluya. Hakuna siku, hakuna nini, anaishi. Akaja akakutana na Injili na jambo lake pale amekaa. Haleluya. Mtazaa kweli? Hata akiambiwa habari ya kuzaa, wewe utazaa hata mji wenyewe huna. Tumbo limebaki kasha. Haleluya. Mama yule akawa anaenda tuna imani. Mchungaji anahangaika huko kama wanapokea sasa watumishi. Nakwambia Yesu anaweza, Yesu anatosha. Mama yule kakaa hata hajielewi kwa sababu anaona kitu ambacho hakiwezekani. Mungu akasema wewe nikuoneshe. Baada ya mwezi akaanza kutapika. Baba hata usikashajichokea, hata mama malaria hiyo, kaenda kapima malaria hakuna, typhoid hakuna. Sasa kule manesi kama vile hebu tupime ujauzito. Wanapima wanaona kweli ni mjamzito. Halafu yule mtoto ikaenda kupigwa ultrasound, hajajishika popote. Haleluya. Yaani kaganda tu, lakini anakuwa mji si ushakatwa, hakuna kitovu cha kumlisha mtoto. Mtoto si anaishi vipi huko ndani? Anaishi sawa, anaishi vizuri mpaka akaja akajifungua. Haleluya. Hebu sema Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Sema tena Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Sasa leo tunakuhubiria habari hizo za Yesu anayeweza, Yesu asiyeshindwa. Kazi ya watumishi ni kuonesha njia sawasawa ya watu kumwendea nani? Yesu. Kwa sababu Yesu anasema mimi ndimi mchungaji mwema, mchungaji wa kweli, ndiye njia ya uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba yangu pasipo njia yangu mimi. Anataka watu wapitie kwake yeye Yesu ili waende kwa Baba, ili waende kwenye uzima wa milele. Ndio maana anajiita kwamba yeye ni njia. Sasa na sisi tunasimama tunakuhubiria habari zake huyo Yesu ambaye kwa sasa yuko ndani yetu, anafanya kazi.